Assemblies of God. Na akikusimulia kule alikomtoa Bwana, usingefikiri kwamba katika aina ile ya mtu angeweza kutokea askofu. Lakini Bwana amembadilisha. Na ndiyo maana ana ujumbe wa kubadilishwa katika semina hii inayoanza leo. Ungana nami wakati huu ninapomleta kwenye madhabahu hii mtumishi wa Mungu Askofu Bryson Mkubwa atuletee neno la Bwana asubuhi ya leo. Haleluya! Haleluya! Na kama ilivyo itifaki, hatukai mpaka atuambie tukae. Jamani, kanisa hili ndiko anakotokea kiongozi wa itifaki ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo itifaki inaanzia hapa. Karibu sana Bishop. Mungu akubariki sana. Madhabahu ni ya kwako, kanisa ni lako. Sasa sema, maana watumishi wako tunasikia. Amen. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo ninasimama hapa nikimleta mbele zako na mbele za madhabahu hii mtumishi wako huyu Bwana ambaye umemwandaa kutoka kule Sumbawanga, umembadilisha na ukaweka ndani yake maneno yako ya uzima, na sasa anakwenda kutamka maneno yako kwa watu wako katika semina hii ya siku hii ya kwanza. Ninamweka wakfu mbele zako sasa, ninaweka midomo yake wakfu mbele zako Bwana, ukaijaze maneno yako ya uzima, nasi tutakaposikia tukaisikia sauti yako Mungu ikisema nasi. Baba, ujumbe wetu ni kubadilishwa, na ninaomba kupitia maneno ya mtumishi wako neno hili la kubadilisha likaguse maisha ya watu wako leo, ukajifunue mwenyewe na ukafanya makuu kupitia mtumishi wako. Ninamficha nyuma ya msalaba wako Yesu, ukamtumie kunena na watu wako sasa, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote kupitia jina takatifu la Yesu Kristo. Awali ya yote, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa kunipa neema tena kwa mara nyingine kuwepo katika madhabahu hii ya DCRC. Namshukuru Mungu sana, alinisafirisha salama na nimeingia hapa siku ya Ijumaa. Baba mchungaji alinipokea kwa moyo wa upendo sana, na Mungu anaendelea kunitunza. Mungu awabariki sana. Nikushukuru kipekee sana mchungaji kiongozi na mama kwa upendo wenu mkubwa na kunikaribisha tena kwa mara nyingine katika wiki hii kubwa na ya baraka. Mimi kwangu nilisema asubuhi siichukulii kawaida. Wapo wachungaji wengi unao na marafiki wengi, na kwa nafasi kubwa ambayo Mungu amekupa kwa kanisa letu la TAG, usingeweza kumwalika yoyote na akakataa. Kwa hiyo kwa heshima ulionipa, Mungu wa mbinguni akubariki sana sana sana. Si unaweza ukanisaidia kumpa Mungu makofi ya shukrani kwa ajili ya mchungaji. Pia niwashukuru sana wachungaji wenzangu na watumishi wa Mungu wanayetumika pamoja na mchungaji wetu kiongozi. Lakini pia niwashukuru wazee wa kanisa, nanyi nyote mlipoletewa tena jina langu kwa mara nyingine mkakubali tena nirudi. Bwana Yesu awabariki sana. Na niazime lugha ya kule kwa wakwe zangu, na mimi niseme ndaga fijo. Amen. Niwashukuru washirika wote wazuri wa kanisa hili kwa kuniombea na kwa kuwa tayari kwa semina hii. Imani yangu na dua yangu, kama alivyosema mchungaji, wiki hii itakuwa ni wiki ya baraka sana kwako na kwangu. Hujanisikia, nasema wiki hii itakuwa ya baraka sana kwako na kwangu. Naamini katika neno la Mungu, Mhubiri 3:1. Neno la Mungu linasema kwa kila jambo kuna wakati na majira, kwa kila kusudi chini ya jua. Mungu huwa hachezi bahati nasibu. Mungu hana patapotea. Mungu anafanya kila kitu kwa wakati wake na kwa majira yake. Na nataka niamini kwamba semina hii ni wakati na majira ya Mungu.
Na sio tu ni nyakati na majira ya Mungu, lipo kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Nasema wiki hii lipo kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Haleluya. Ndiyo, Mungu angetamani kuleta watu yoyote hapa, na ana watumishi wakubwa na wazuri sana ndani na nje, na wote angeweza kuwaleta, lakini Mungu ameona vema wiki hii niwepo tena, na ameweka neno lake ndani yangu. Na mimi naamini kama alivyosema, kama mvua ya vuli inyeshavyo shamba ikampa yeye apandaye mbegu mazao, wala haitarudi mbinguni tena, ndivyo litakavyokuwa neno langu nililolituma kwa makusudi yangu, halitaanguka chini bure mpaka limetimiza lile ambalo nimelikusudia kwao. Nami natamka kwa jina la Yesu aliye hai, wiki hii yapata kuwa na neno litakaloanguka chini bure. Kila alilolikusudia Bwana kwenye maisha yetu lazima likatimie katika jina la Yesu. Ayubu anasema unaweza kufanya utakalo na mapenzi yako hayawezi kuzuilika. Kila alichokikusudia Mungu wiki hii hakuna cha kuzuia katika jina la Yesu. Nasema kila alichokusudia Mungu kwenye maisha yako wiki hii hakuna cha kuzuia katika jina la Yesu. Atafanya lile alilolikusudia kulifanya na mapenzi yake yatatimia kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amen. Nisaidie kusema amen. Kama alivyosema mchungaji, naitwa Bryson Godfrey Mkubwa, mchungaji wa kanisa la Victory Miracle Christian Center, kanisa lililoko Sumbawanga mjini pale Soko Matola. Na Mungu amenibariki, amenipa mke mmoja wa kike anaitwa Upendo Sambwiga Mwakibibi. Hujasikia vizuri? Nasema Mungu amenipa mke mmoja tu wa kike anaitwa Upendo Sambwiga Mwakibibi. Na Mungu ametubariki watoto watatu. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Bresti Bryson, mtoto wangu yuko darasa la 4 huyo, na mtoto wangu wa pili anaitwa Brightness, yeye ni wa kike, yuko darasa la kwanza, na mtoto wangu wa tatu ni wa kike anaitwa Charity, yeye bado hajaanza shule, ana miaka 2. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Salamu nyingi kutoka kwa familia hiyo nzuri ambayo Mungu amenibarikia, na salamu nyingi kutoka kwa kanisa la Mungu ambao nalichunga pale Sumbawanga, naombeni mzipokee. Leo ni siku yetu ya kwanza ya kuanza semina ya kubadilishwa, na nitaanza na kuweka msingi kabla tujaendelea na neno la semina ambalo Mungu akitusaidia tutalianza hapo kesho. Na leo nataka niseme na wewe ujumbe unaosema mjue Mungu unayemtumikia. Nisaidie kumwambia jirani yako, mjue Mungu unayemtumikia. Mjue Mungu unayemtumikia. Andiko tutakalosoma, tutasoma vitabu viwili. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 28, tutaenda kusoma mstari wa 9 mpaka wa 10, na kitabu cha pili ni kitabu cha Yeremia sura ya 9, nitasoma mstari wa 23 mpaka wa 24. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9 mpaka wa 10, na kisha tutasoma kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 23 mpaka wa 24. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9 na wa 10, neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, nawe Suleimani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Kwa kuwa Bwana utafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Jihadhari basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu. Uwe hodari ukatende hivyo. Naomba nirudie. Nawe Suleimani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Kwa kuwa Bwana utafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele.
Jihadhari basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu. Uwe hodari ukatende hivyo. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 9 na ule mstari wa 23 mpaka mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Mungu alibariki neno lake. Nataka niongee na wewe ujumbe unaosema mjue Mungu unayemtumikia. Mjue Mungu unayemtumikia. Jambo la kwanza na la muhimu na la msingi katika kuelekea ufaulu na ustawi wa maisha yetu ya kiroho na ya kimwili ni kumjua Mungu tunayemtumikia. Narudia tena, jambo la kwanza la muhimu na la msingi katika kuelekea ufaulu na ustawi wa maisha yetu ya kiroho na kimwili ni kumjua Mungu tunayemtumikia. Maneno haya ambayo tumeyasoma ni Mfalme Daudi anamwambia mtoto wake Mfalme Suleiman. Daudi alikuwa ni mfalme wa pili wa taifa la Israeli baada ya Mfalme Sauli. Na Mungu alimchagua Daudi katika ujana, wakati Mfalme Sauli ameacha kwenda katika njia ya Mungu na amefika mahali ameshindwa kumtii Mungu. Mungu akamkataa na kumwondoa katika kiti cha ufalme na akamchagua Daudi. Sauli ndiye mfalme wa kwanza ambaye Mungu alimteua kuliongoza taifa lake la Israeli baada ya kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa kule Misri na kuwapeleka katika nchi ya ahadi ya Kanaani. Na kesho Mungu akitupa neema, tutaanzia hapo ambapo Mungu alimchagua Mfalme Sauli. Na wakati huo nabii alikuwa ni na Samueli. Wakati Mungu anamteua Sauli, akampa maelekezo ya kuangamiza Waamaleki na asiache chochote. Lakini Mfalme Sauli yeye alienda akawapiga Waamaleki na akamchukua mfalme wa Amaleki pamoja na mifugo ambayo ni ndama zilizonona kwa kisingizio cha kuja kumtolea Bwana dhabihu. Na pia aliambiwa asitoe dhabihu, amngojee Samueli kwa muda wa siku 7 mpaka Samueli atakapofika ili aweze kuitoa ile dhabihu, maana mwenye haki ya kuitoa dhabihu ile ilikuwa ni nabii Samueli ama kuhani kipindi hicho. Bwana asifiwe sana. Sauli alipoona watu wake wanamwacha baada ya kusubiri kwa muda, na akaona Waamaleki wanajiandaa kuja kupigana naye, Biblia inasema akajishurutisha, akajilazimisha kuitoa dhabihu badala ya kumsubiri Samueli. Na alipoitoa ile dhabihu, Biblia inasema Samueli akamtokea. Na alipomtokea Sauli akaenda kumlaki Samueli. Na Alipofika akamuuliza, akamwambia, nimefanya na kutekeleza yote sawasawa na maagizo ya Bwana. Samueli akamwambia Sauli, mbona nasikia kelele za ndama na kondoo? Akasema, watumwa wako wamechukua ndama zilizonona kwa ajili ya kuja kumtolea Bwana dhabihu. Samueli akamwambia mfalme Sauli, umetenda kwa upumbavu. Umetenda kwa upumbavu kwa sababu hukutaka kuitii sauti ya Bwana. Na akamwambia, kwani Mungu anapenda sadaka na dhabihu kuliko kutii. Kutii ni bora kuliko dhabihu na mafuta ya beberu. Amen. Amen. Kwa hiyo Samueli akamwambia Sauli kwamba Mungu ameuchukua ufalme wako na amempa mtu mwingine. Ndipo Sauli, kuifuatilia hicho kisa, akaondolewa katika utawala, na baadaye Mungu akaanza kumwambia Samueli, nenda katika nyumba ya Yese, nitakuonyesha mtu ambaye nimejichagulia, mtu ambaye atayafanya mapenzi yangu yote, mtu ambaye ataupendeza moyo wangu. Na Mungu akamtuma Samueli kwa Yese. Yese akawaita watoto wake wote kwa ajili ya dhabihu na sherehe. Wakati watoto wa Samueli wa Yese wanapita, mtoto wa kwanza alipofika kwa Samueli, Biblia inasema Samueli alipomtazama akasema, yamkini huyu ndiye Masihi wa Bwana. Yamkini Bwana amemweka mbele yetu ili tumpake mafuta. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimpake mafuta huyo, maana mimi sijamchagua. Mimi siangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Wanadamu wanatazama sura, wanadamu wanatazama umbo, lakini mimi natazama moyo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakapita watoto wote wa Samueli, lakini hakuna hata mmoja ambaye Bwana amemchagua. Ndipo Samueli akamuuliza Yese, akamwambia hakuna mtoto mwingine? Akasema kako ka kijana kanachunga kondoo. Hata baba yake hakukaheshimu wala kukathamini kwamba kanastahili kuwepo kwenye ile sherehe. Yeye alikusanya watoto wote, lakini mmoja akamwambia wewe nenda kashughulike na kondoo. Samueli akamwambia kamlete, tuma mtu akamlete, maana hatutakaa hapa mpaka yule aje. Yamkini ndiye Masihi wa Bwana. Akatumwa Daudi akaletwa. Kakaja, Biblia inasema ni kakijana kadogo kazuri kasula. Kalipofika mbele ya Samueli, Bwana akamwambia Samueli, huyu ndiye nimemchagua awe Masihi na mfalme katika taifa la Israeli. Nataka nitangaze asubuhi ya leo, inawezekana kwenye familia yako wamekudharau na kukuona ufai, kama vile Daudi walivyomwona mchunga kondoo wakati Bwana alikuwa anamuona ni mfalme katika taifa la Israeli. Nami natangaza kwa jina la Yesu aliye hai, waliokudharau na kukuona ufai, wiki hii Bwana anaenda kurejesha heshima na kibali katika maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Waliomwona Yusufu ni houseboy katika nyumba ya Potifa, Bwana alimwona Yusufu ni waziri mkuu katika serikali ya Misri. Nataka nikwambie, waliokudharau, wakati wako wa kuheshimiwa na kuwekwa juu umefika katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana wiki hii Bwana anasema ni wiki ya kubadilishwa. Amen. Daudi huyu akamtumikia Mungu akiwa kijana mpaka amekuwa mzee. Sasa maneno haya tuliyoyasoma, Daudi ndio anaenda kutoka kwenye kiti cha ufalme. Anamwachia usia mwanae Suleiman. Anamwambia, mwanangu Suleiman, nawe mwanangu Suleiman, mjue Mungu wa baba yako. Mjue Mungu wa baba yako. Yule Mungu uliyeniona namtumikia, yule Mungu aliyenitoa kule kwenye makucha ya simba na dubu, yule Mungu aliyenitoa kwenye kudharauliwa akaniweka kwenye kiti cha kifalme, yule Mungu aliyenishindia na mavita na maadui wa kila namna, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Tukimjua Mungu, hatuishii tu kumjua Mungu kisha kumjua Mungu. Moja ya sifa ya kwamba unamjua Mungu ni kumtumikia. Huwezi ukamjua Mungu ukabaki bila kumtumikia. Nisaidie kumuuliza jirani yako, wewe una utumishi gani katika hili kanisa? Muulize tu, wewe una utumishi gani ndani ya hii nyumba ya Mungu? Haiwezekani mtu akaokoka akaja akakaa tu kanisani. Haiwezekani. Ukiokolewa, Mungu anakuokoa ili umtumikie.
Ataonekana kwako, ukimwacha atakutupa milele. Daudi huyu ndiye yule aliyeandika Biblia, anasema kwenye kitabu cha Zaburi, tangu nilipokuwa kijana mpaka sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa wala uzao wake ukiomba chakula. Nataka nitangaze kwako, watoto wako hujawaleta duniani kuzurura zurura na kuombaomba. Kuna mtu hajanisikia, labda huku atanielewa. Nasema hujaleta watoto ombaomba duniani katika jina la Yesu aliye hai. Katikati nasema hamjaleta watoto kuja kuomba duniani. Upande huu hamjaleta watoto kuja kuombaomba duniani. Natangaza kanisa zima kwa jina la Yesu aliye hai, wewe ni mwenye haki na uzao wako hautatangatanga ukiomba chakula katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natabiri asubuhi ya leo, watoto wako hatatafuta ajira, bali watatengeneza ajira katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Ndio, hiyo haijalishi umetoka kwenye familia gani. Hiyo haijalishi umetoka kwenye ukoo gani. Wewe ni uzao uliobarikiwa. Narudia tena, wewe ni uzao uliobarikiwa. Siku moja mtu mmoja akaniambia, unajua sisi ukoo wetu hamna mtu aliyefika sio eneo hili, ukoo wetu hamna sio mtu aliyefanya hivi. Nikamwambia ukoo wenu huo mimi nilishatoka kitambo. Tangu 2006 tarehe 2 mwezi wa 7 nilishahama kwenye huo ukoo wa Mkumbwa. Siku ile nimempa Yesu maisha yangu, Biblia inasema kila aliyempokea alipewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Na ukisoma kwenye Wakolosai anasema yeye alituokoa na kutuhamisha, akatuhamisha kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Haleluya! Ukoo wangu mimi unajifunua kwamba ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Sema amen. Sema amen. Nasema ukoo wetu sisi ni uzao wa kifalme, ni taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Sema amen. Mwana wa mfalme ni mfalme. Nasema mwana wa mfalme ni mfalme. Narudia tena, mwana wa mfalme ni mfalme. Katika ukoo wetu hakuna fukara hata mmoja kwa jina la Yesu aliye hai. Katika ukoo wetu hakuna maskini hata mmoja katika jina la Yesu aliye hai. Katika ukoo wetu hakuna asiyesoma hata mmoja kwa jina la Yesu aliye hai. Ndiyo, ndiyo. Huko kwenye ukoo wenu wa kikabila ndio kuna maskini. Huko hakuna kwa jina la Yesu. Hey, kuna watu hawajanielewa. Sasa hivi tunaenda kusherehekea Pasaka, sio? Pasaka tunasherehekea, tunakumbuka nini? Kufa na kufufuka kwa Yesu, ambao tendo hilo lilileta nini kwenye maisha yetu? Wokovu. Wangapi wanaamini kifo cha Yesu kilileta wokovu? Kwa maana Yesu hakuwa na dhambi, sio? Maandiko yanasema alifanyika dhambi kwa ajili ili sisi tuwe wenye haki, si ndio? Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu, alichubuliwa kwa maovu, alisulubiwa kwa makosa, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Wangapi wameokoka asubuhi ya leo? Kifo cha Yesu hakikuleta tu ukombozi huo. Leo nakupa nyingine. Yesu anasema, Biblia inasema alifanyika maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili katika umaskini wake sisi tuwe matajiri. Kama una imani kabisa kifo cha Yesu kilileta wokovu kwako, amini hivyo hivyo kifo cha Yesu kiliondoa umaskini na kileta utajiri kwako. Nasema utajiri ni haki yako. Narudia tena, utajiri ni haki yako. Mungu wetu ni tajiri. Fedha na dhahabu ni mali yake. Utajiri na heshima vinatoka kwake. Yeye ndiye Mungu anayetupa nguvu za kuwa matajiri. Asubuhi ya leo nataka niongee na mabilionea katika Jina la Yesu aliye hai. Mabilionea haleluya. Wabarikiwa haleluya. Ndio. Unajua shetani ameturoga. Akiingia mtu anaonekana amefanikiwa ndani ya nyumba ya Mungu, kapaki gari ya maana, anamiliki maduka ya maana, walokole wenyewe Freemason. Yaani hawaamini kwamba Mungu wao anaweza kutajirisha. Freemason. Freemason. Ila sasa aingie mlokole, mara hapa akafunga na pigo. Mtumishi wa Bwana. Nisikilize. Huyu Suleiman huyu anayeambiwa mjue Mungu wa baba yako. Hakuna mfalme aliyetajirika kama Suleiman. Kabla yake hajawahi kuwepo na baada yake hajawahi kutokea. Suleimani huyu ndo anaandika mahali anasema kama kuna kitu alikishangaa chini ya jua alichokiona cha ajabu ni kuona watoto wa mfalme wanatembea kwa miguu na wana wa mjakazi wamepanda farasi. Alishangaa. Watoto wa mfalme wapo kwa miguu, watoto wa mtumwa wamekaa kwenye farasi. Akashangaa. Unajua watoto wa mfalme ni kina nani? Sisi, uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Sisi walokole ndio tunaongoza kutembea kwa miguu. Ma V8 na maprado na mahama wamepanda wapagani. Nyakati zimefika kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema nyakati zimefika kwa jina la Yesu aliye hai. Tunarudi kwenye nafasi katika jina la Yesu aliye hai. Nami nakutabiria ukamiliki, ukatawale, ukaongezeke, ukastawi. Shida iko wapi? Aina ya Mungu unayemtumikia. Unamjuaje huyo Mungu wako? Yaani kuna mtu hapa nikimwambia anaenda kuwa bilionea sasa, wewe mchungaji. Wachungaji bwana wanajua kufariji. Mimi sijaja kukufariji hapa. Mwambie mwenzako sina injili ya kukufariji hapa. Mimi nina injili ya kuifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru kweli kweli. Nasema utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru kweli kweli. Yaani sisi akiingia maskini ndio tunashangaa. Katokea wapi huyu? Kwenye ukoo wa watu waliobarikiwa. Hatuna maana tunawabagua maskini. Njoo hapa una kitu, njoo hapa una chochote. Mwaka wako mmoja tu. Mwaka wako huu, historia yako imebadilika. Na siku, yani wewe sio maskini. Hem, jiangalie. Nani kakwambia maskini? Nani kakwambia maskini? Inawezekana wazazi wako, inawezekana babu yako, inawezekana si ndugu zako. Leo nimekuja hapa kama mtumishi wa Mungu kukuambia huna haki ya kuitwa maskini. Na unaenda kubarikiwa kwa namna ambayo hujawahi kuwaza. Huyu Mungu ninayemhubiri asubuhi ya leo anasema atabariki kazi za mikono yako. Nasema atabariki kazi za mikono yako. Na chochote utakachokifanya kitafanikiwa. Na zaburi ambayo kila sehemu lazima niisome, ambayo ndio zaburi ya kwanza mimi kufundishwa kanisani baada ya kumpa Yesu maisha yangu. Kwanza nilifundishwa Waefeso. Nikaambiwa muibaji aache kazi yake ya wizi, afanye kazi kwa mikono yake apate kitu cha kulea mahitaji. Kwa nini wameniambia hivyo? Wanajua mimi mwizi. Wanajua mimi kibaka. Kama uamini nenda kituo kikuu cha polisi Chumbageni, Tanga. Wanajua. Kwa nimeingia kanisani, andiko la kwanza napigwa nalo, muibaji acha kazi ya wizi, fanya kazi kwa mikono yako. Kazi gani? Shule nimekimbia form 2. Hata NECTA sijafanya. Shule yenyewe ni kwenda Andikia masomo yote Januari mpaka Disemba halijawahi kujaa hilo. Lakini andiko la pili nilifundishwa, nishawahi kulisema hapa na nirudia tena. Zaburi ya kwanza, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama barazani pa wenye mizaha, wala kuketi katika kusanyiko la wakosaji, bali sheria ya Bwana ndio impendezayo, sheria yake uitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mito ya maji, uzaao matunda kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alifanyalo litafanikiwa. Sivyo alivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji kwenye kusanyiko lenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia yenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Hajasema ukiwa na degree utafanikiwa. Hajasema ukiwa na masters utafanikiwa. Hajasema ukiwa unajua Kiingereza peke yake utafanikiwa. Hajasema ukiwa umeajiriwa benki au TRA au popote utafanikiwa. Hajasema ukiwa na mtaji wa milioni 50 utafanikiwa. Anasema kila alifanyalo litafanikiwa. Unauza dagaa zitafanikiwa kwa jina la Yesu. Unashona utafanikiwa kwa jina la Yesu. Unauza duka utafanikiwa kwa jina la Yesu. Wewe ni msusi utafanikiwa kwa jina la Yesu. Nasema ukafanikiwe katika jina la Yesu aliye hai. Nasema ukafanikiwe katika jina la Yesu aliye hai. Nasema ukafanikiwe katika jina la Yesu aliye hai. Kufanikiwa ni haki yako. Kufanikiwa ni haki yako. Kama utafanya biashara na utafanikiwa, lazima ujihoji. Hasara kwetu mwiko. Hey. Hasara kwetu mwiko. Kila unachoshika mwanangu kitafanikiwa. Mimi na ujasiri wa kukuambia hivyo kutoka kubeba takataka. Nilipoambiwa niache wizi, nilianza kubeba takataka kwenye toroli. Napita nyumba za watu, naambia takataka natia kwenye toroli, naenda kutupa damp. Kwa mwezi nalipwa 1000. Kutoka hapo leo ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Tanzania Assemblies of God. Na hivi baba yenu tukitoka hapa kwenye ibada ana kazi ya kunijazia fomu. Nimemuomba na kufanya malipo ya chuo Singapore. Nimewaambia nimesoma kindergarten Tanzania, nimesoma primary Tanzania na sekondari, nataka elimu zilizobaki zote ni mbele. Si mnisaidie kumpa Yesu makofi? Kama Mungu amemtoa mbeba takataka anakuhubiria leo, wewe ni zaidi. Niko hapa kukuambia wewe ni zaidi. Unachotakiwa kufanya ni kumjua Mungu. Mjue Mungu. Moja ya kitu ambacho nimejifunza kwenye Christian, Wakristo wengi wanamwabudu Mungu asiyemjua. Nataka niwaambie, kama mimi ni Muislamu, mimi nimejengwa, nimezaliwa kwenye imani ya Kiislamu, baba, mama, babu, bibi wote Waislamu. Na nimejengwa juu ya kalma tukufu ya shahadu an la ilaha illallah na shahadu anna Muhammadar rasulullah. Nina imani na yakini ya kwamba duniani kote hakuna Mungu anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mja wake na ndiye mtume wake. Sikuamini Ukristo, sikuamini hata kidogo. Lakini leo kwenye madhabahu ya DCRC, Mohamed Athmani, natangaza na nina uhakika FB wananisikiliza, YouTube wananifuatilia, Insta, natangaza leo duniani kote hakuna Mungu wa kweli kama Yesu. Sina hakika kama umenisikia sasa vizuri. Nasema duniani kote hakuna Mungu wa kweli anastahili kuabudiwa kama Yesu.
Wametishwa Yesu sio Mungu. Kuna watu wametishwa nyinyi mna miungu watatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kuna watu wamedanganywa danganywa. Yesu ni Mungu. Hey, huyo ni mchungaji Muhammad Athumani anakuambia Yesu ni Mungu. Yesu anasema nasi twajua mwana wa Adamu amekwisha kuja, naye ametupa akili, ili hizo akili kazi yake, kazi ya hiyo akili aliyotupa, ili tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani yake Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Anayesema Yesu sio Mungu kwa mujibu wa Biblia hana akili. Wakati mimi nasema Yesu sio Mungu, Yesu ni mwanadamu, nilikuwa sina akili. Mungu wa dunia alikuwa amepofusha akili ili nuru ya Injili isinizukie. Lakini Kristo amenipa akili. Na ndio maana nataka nikwambie, si nilikuwa huko na dini, lakini nilikuwa navaa mlegezo. Yaani mtu mwenye akili anajua suruali inavaliwa kiunoni. Ukiona mtu anavaa chini ya makalio hana akili. Amen. Jamani, hivi alivyofanya ni Yesu. Mimi sikuwahi kuvaa suruali ya kitambaa. Mimi ilikuwa ni jinsi, raba oversize, mlegezo, kitambaa kinaning'inia, nikitembea na dunda najifanya mbwanga ja tauni. Lakini Yesu aliponiokoa akasema, mwanangu, nakupa akili. Suruali haivaliwi hivyo, pandisha juu. Nikasema sawa. Akaniambia sijakuumba kuwa muhuni, sijakuumba kuwa hivyo, nataka ukanitumikie. Nikasema sawa. Nikawa na akili ili nimjue yeye aliye wa kweli. Kanisa, Yesu ni Mungu wa kweli. Usijibanebane na Yesu, tembea kifua mbele, ni Mungu wa kweli. Popote unapokwenda usimweke Yesu kwenye pochi ukamficha, ni Mungu wa kweli. Hata kama una mia mfukoni, hata kama hujasoma, hata kama hujui Kiingereza, ukiwa na Yesu una kila kitu katika dunia hii. Yesu ni yote katika yote. Usijidharau. Na kuokoka kwako usizani tu umeokoka, yeye amekuchagua. Anasema sio nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Unajua maana ya kuchagua? Yaani unaenda pale pale Karume, mtumba umemwagwa pale. Sabula sabula, za chini zinaenda juu, za juu zinaenda chini, si ndio? Jero jero, jero jero, si ndio? Wewe unaanza kuchoose. Katika zile nyingi unazisagula sagula, unachagua unayoitaka wewe. Unasema hii hapa, hii hapa, yaani una choose, sio? Ndicho alichokifanya Yesu. Kwenye familia yako wako wazuri na wenye ufahamu na wenye uwezo kuliko wewe. Yeye alisagula sagula, afu akakuchagua wewe. Kwenye ukoo wako alisagula sagula, akakuchagua wewe. Kwenye taifa amesagula sagula, amekuchagua wewe. Hivi kuna Watanzania wangapi? Zaidi ya milioni 60. Katika hao milioni 60, na mimi Mohamed nimepata neema ya kumjua Yesu. Na anasema nimekuchagua ili ukazae. Hapo maana yake ukamtumikie.
Chochote utakachomuomba Baba kwa jina langu akupe. Chochote. Chochote. Huyu Yesu mimi namjua, nikimuomba chochote ananipa. Moja ya sifa yake hajawahi kusema uongo. Ndio maana anastahili kuaminiwa. Ndio maana anastahili kutumainiwa. Hawezi kusema uongo. Na kama ameniambia chochote nitakachokiomba kwa jina lake Baba atanipa, na kuhakikishia wiki hii utabarikiwa tu. Nasema wiki hii utafanikiwa tu. Nasema wiki hii utabadilishwa tu. Historia yako itabadilishwa tu. Maana kabla sijaja nalimuomba Bwana kwa ajili yako kwenye semina hii, na Bwana atafanya. Haleluya. Naongea habari ya kumjua. Wakristo nadhani wanamjua Mungu, hawajamjua. Wale jamaa wale wana Mungu wao kwa kiwango chao cha kumjua. Ikifika saa 7 wanafunga duka. Hata uende na hela. Nipe hela mimi. Anambia naenda msikitini. Tena anaweza kukufukuza. Wala akuondoe kwa ustaarabu. Na wewe utamsubiri aende akaswali, akirudi ndio uingie. Kama uamini, huu si mwezi wa toba. Kuna hoteli zimefungwa. Yaani kuna hoteli mtu alikuwa anauza kwa siku, ukienda pale watu wamejaa, wamejaa, anafunga mwezi mzima. Hajali hasara, hajali chochote. Mwezi mzima afungui. Anamjua Mungu wake anayemwabudu. Hakuna mlokole anaweza hiyo. Hakuna mlokole anaweza hiyo. Kwamba mchungaji ametangaza maombi ya wiki ili nisiwe na buksa buksa mimi za kukaa mbele za Bwana, nafunga genge langu, wala sio duka, genge. Nafunga genge, nitaenda kushinda nyumbani mwa Bwana kuutafuta uso wa Bwana. Wiki hii tumeambiwa tutamuona Bwana, natakiwa nimtafute Bwana kwa bidii. Hakuna mlokole anaweza. Oh, Mungu mwenyewe amesema asiyefanya kazi asile. Kabla hujapata kazi ulishindwa. Mungu anasema watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Mungu hatishwi na Bwana asifiwe, haleluya, haleluya. Mungu anaangalia moyo. Uko kwenye moyo wako unamchaje Bwana? Sio ajabu kumuona mlokole amekuja kanisani anamwabudu Mungu anatafuna bigiji. Yupo kanisani. Huyu ni muhuni. Tusidanganyane, huyo ni muhuni. Huwezi kumwabudu Mungu katika uwepo wake na nguvu zake unatafuna bigiji. Huwezi. Huwezi. Mlokole anaweza akawa anaomba, simu ikiita anaacha maombi anaenda kusikiliza simu. Simu ikiwa tu Mheshimiwa Rais Mama Samia akikuita tuongee, simu ikiita huwezi kuipokea. Huwezi kuipokea mbele ya rais. Sembuse Mungu. Uliza jirani yako, hivi unamjua Mungu wewe? Muulize tu, hivi unamjua Mungu? Sasa kuna watu wanamwabudu Mungu mama, alafu wanamkaba Mungu. Mama yuko niangalia sio namkabaje Mungu? Biblia inasema hivi, mtu anayekula fungu ya kumi anamuibia Mungu. Ukisoma tafsiri ya Kiingereza anasema ni robbery, yaani ni yule mwizi anayetumia silaha na kaba. Sasa humu kanisani yako majambazi mengi. Wezi wa mafungu ya kumi.
Ndio anasema bariki, bariki. Huwezi kubarikiwa, utalaaniwa. Mungu anasema ukila zaka unalaaniwa kwa laana. Na ukitoa sehemu ya 10 unafungua madirisha ya mbinguni kumwagiwa baraka. Muulize jirani yako, wewe mara ya mwisho kutoa fungu la 10 ilikuwa lini? Umemkaba Mungu mara ngapi? Sasa nisiende huko, nitayaongea mengine huko wakati mwingine. Naongea kumjua Mungu wa kweli unayemtumikia. Ninataka, yani ningekuwa na uwezo wa kukuambia huyu Mungu huyu wa Kristo jinsi alivyo, ningeweza, yani ningetamani umjue ninavyomjua huko ndani. I say hakuna chochote kitakachokufanya usimtumikie. Hakuna. Hakuna, yani hauwezi kukutana na huyu Mungu maisha yako yakabaki vile vile, haiwezekani. Si kama unanielewa? Haiwezekani ukakutana na Yesu maisha yako yakabaki vile vile, haiwezekani. Kuanzia akili, roho, afya na kila kitu kwenye maisha yako lazima kibadilike. Ndio maana maandiko yanasema mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya. Nami natangaza wiki hii katika jina la Yesu aliye hai, kila cha kale kikapite na yakatokee mapya katika jina la Yesu aliye hai. Kwa nini kumjua Mungu? Suleiman ili aweze kujenga hekalu ambaye baba yake Daudi alitaka kulijenga hakuweza kufanya katika utawala wake. Ilibidi afanye mambo mawili. Moja, amjue Mungu wa baba yake. Mbili, amtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Kwa nini kumjua Mungu ni jambo la muhimu? Sababu ya kwanza. Nitaenda haraka haraka sasa hapa. Haleluya. Nisikie shangwe za mabilionea asubuhi ya leo. Nasema hivi, nisikie shangwe za mabilionea. Anza kujiona hivyo. Anza kujiona. Unajua katika matamshi kuna nguvu. Mungu akinipa neema katika hii wiki, nitaongelea nguvu ya kinywa. Mchungaji, nitaomba unisaidie kunikumbusha. Wewe ni baba yangu. Nguvu ya kinywa. I say, ogopa maneno. Laana zote zinatokana na maneno. Na baraka zote zinatokana na maneno. Amen. Mimi nimejifunza, nitakwambia. Na wengi maisha yao yamekuwa na tabu kwa sababu ya maneno. Mi mama yangu nikuonyeshe tu kwenye hilo eneo. Mama yangu anaitwa Rehema. Nikiwa darasa la 5 sijui la 4, Tabora shule ya msingi Cheo A. Mama yangu alikuwa ananiangalia usoni. Alafu anaona macho yangu mekundu. Kwa asili nilikuwa mtundu mtundu hivi. Ananiambia, Mudi, wewe unavuta bangi? Jamaa, mimi sivuti. Wewe unavuta. Mbona macho mekundu? Wewe utakuwa unavuta bangi wewe. Wakati mama yangu ananitamkia hayo maneno, hata bangi harufu sijui. Hata inafananaje sijawahi kuiona. Jamaa, mimi sivuta, wewe unavuta bangi. Nilipofika darasa la 6 nikaanza kuivuta. Nilipofika sekondari ndio balaa. Mama alitamka. 2005 mama yangu akaokoka. Mama alipookoka sasa, wakati huo ndio bangi zimenivuruga. Unajua nyinyi hamuelewi. Mimi ilifika mahali natembea barabarani na boxer. Sio bukta. Boxer ile nguo ya ndani.
Mimi ndo naivaa kutembea nao barabarani, naenda kantini kula chakula. Watu wananikimbia, sema vipi? Mimi naona ni sawa. Shetani alivuruga akili yangu mpaka basi. Naenda nyumbani kwa mama yangu na baba yangu, sebleni nalala na changudoa. Na nikilala naye sebleni kwake sina hata nguo moja, yule mwanamke ana nguo hata moja. Baba akitaka kwenda bafuni lazima apite hapo sebleni aniangalie. Na mama na baba hawawezi kuniambia chochote. Nanyanyua panga namshikia mama yangu, namwambia nipe hela nikavute unga. Mama anauza genge. Nataka kumkata anipe 20,000 nikavute unga, inabidi akakope. Alitamka, Mudi unavuta bangi. 2005 akaokoka. Ananiona nimevaa mlegezo. Jana polisi wamekuja kumgongea nyumbani, wanamtafuta Mudi Kakaba kule. Naingia ndani ananiambia habari ya huko tokako mtumishi wa Bwana. Nanuka pombe, mdomoni nina ugoro, natafuna milungi, nimeshavuta mabangi, sifai, ninapanga. Lakini Mungu mama ananiona mtumishi wake, anambia ole habari yako utokako mtumishi wa Bwana. Naambia mama, mimi nitamtumikia wewe Bwana. Sema wewe utamtumikia Yesu. Nikamwambia mama, nikiingia kanisani mambo mawili yatokee, nianguke mlangoni nife au kanisa liwake moto. Mama anasema maneno ya shetani hayo, wewe utamtumikia mwana wa Mungu. Mwezi wa 2005, tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2006, huyo Mungu ambaye niliambiwa nitamtumikia Yesu akaniokoa. Leo niko DCRC, yale maneno yametimia, namtumikia Bwana. Kinywa kinaumba, naye apendaye atakula matunda yake. Uzima na mauti vipo katika uwezo wa ulimi. Nataka nikwambie wiki hii sijabeba laana, kinywa changu kikitatamka baraka na mafanikio kwa kanisa la Bwana. Nasema pokea. Nikikuita bilionea na maanisha, nikikuita mbarikiwa na maanisha. Nisikie shangwe za mabilionea huko. Nisikie shangwe za mabilionea. Nisikie shangwe za mabilionea. Nisikie mabilionea wenzangu. Kwa pamoja kanisa, shangwe za mabilionea. Haleluya. Kinakuja kizazi hapa, mchungaji Namwenje. Kinakuja kizazi, watakuja watu wawili tu ofisini. Kwambia baba, ile project ya kanisa pale la administration block. Kesho mtume kijana wako aje achukue cheki ofisini. Hey, sio kwamba wataokoka watu wenye hela hizo ndio waje, wewe ndio utafanya maajabu hayo hapa katika jina la Yesu aliye hai. Hivi kuna mtu ananielewa anachokisema? Wewe ndio utafanya hayo. Wewe utamwaga mchungaji, wiki hii watoto wangu wamefunga shule, nadhani likizo hii tutaenda kuilia Dubai. Mwaka jana tulikuwa South Africa, wakati huu tunaenda kula bata Dubai. Na bata ni halali yetu. Wanangu, vitu vizuri vyote ni vya kwetu. Nasema hivi, vizuri vyote ni vyetu. Mimi nilipoanza Ukristo wangu na mke wangu, nimekula miguu ya kuku. Sio mapaja, miguu ile yenye kucha. Tanga wanaikata ile, wanauza 200 200 hivi. Unaanza kula vidole, unamalizia huku juu. Na si unajua mabroiler wale unatafuna mpaka Yanategemea na kiwango chetu cha kumjua Mungu. Mafanikio yako yote ya kimwili na ya kiroho yanategemeana na kiwango chako cha kumjua Mungu. Soma Ayubu haraka haraka. Ayubu sura ile ya 22. Ayubu 22 mstari wa 21. Mungu nisaidie. Ayubu 22:21. Neno la Mungu linasema, umepata? Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mwambie mwenzako, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Sikiliza, kuna tofauti ya amani na furaha. Dunia haitoi amani, dunia inatoa furaha. Lakini kumjua Mungu kunaleta amani. Na dunia leo inatafuta amani. Kila unayemsimama wewe, amani, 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 amani. Mfalme wa amani ni mmoja tu, Yesu. Yeye ndiye mfalme wa amani. Akiingia ndani ya maisha yako, amani itatawala. Amani hailetwi na vitu. Nilitoa mfano asubuhi. Kuna mtu akishasoma, anasoma ili apate kazi, akimaliza chuo akikosa kazi, ile elimu yake inamnyima amani. Anaanza kulalamika, sio? Anaanza kuona huzuni, sasa mimi nimehangaika, nimesoma, hamna ajira, anapata huzuni. Kuna mtu anasema mimi nikipata mume, mimi nikipata mke nitafurahi, ele lele. Siku ya harusi, uchumba, ana furaha. Wanavaa shela na suti, ana furaha. Mpe miezi mitatu minne kwenye ndoa, anaanza kujuta kwa nini aliolewa. Analia. Unajua kuna watu wapo kwenye ndoa leo wanavumiliana tu, sio kwamba wanapendana. Nakwambia ukweli, kama Mungu angeshuka akasema jamani, sasa malaika wametumwa, Mungu ameagiza kuachana ni ruksa. Alafu watu wakaachana. Alafu likatokea tangazo linasema sasa Mungu anasema kama unajisikia kumrudia yule yule mwenzi wako sawa, au ukitaka kutafuta mwingine ruksa. Watakaorudiana ni wachache. Wengi watatafuta wengine. Kuna watu hapo kwenye ndoa kwa sababu ishazaa sasa itakuwaje? Ndoa zenyewe za Kikristo sasa hazina za kuachana. Ukija kwa wachungaji unatiwa moyo, tumwamini Bwana, hili ndio jaribu lako. Vumilia, tunakuombea. Kuna mtu alisema ni alipopata mtoto alikuwa na furaha. Baadaye yule mtoto akaja kuwa tatizo kwake. Akaanza kusema bora ningetoa chango tu tumboni. Sikujua kama nazaa mtoto kama wewe. Watoto wamekuwa kilio na maumivu kwa wazazi wao. Kuna mtu alisema nimepata gari akajisikia na amani na furaha. Baada ya muda amekosa hela mafuta, maumivu tena. Vitu haviwezi kutupa amani. Vitu vinatupa furaha, na furaha inakuja na kuondoka. Lakini kitu kinachotoa amani kwenye maisha ya mtu ni kumjua Mungu. Nataka nikwambie, ukimjua Mungu, hata kama leo hakuna chakula, ukiwa na Mungu na unamjua Mungu, liko tumaini kwamba kesho nitakula. Leo ninalala njaa, lakini kesho nitakula. Ukimjua Mungu, hata kama mume wako amebadilika vipi, hata kama mume wako amekuwa mbaya kiasi gani, kwa sababu unamjua Mungu, unamwambia namjua Mungu atambadilisha mume wangu. Namjua Mungu ataponya watoto wangu. Namjua Mungu atanipa ajira katika jina la Yesu. Namjua Mungu atabariki maisha yangu. Hata kama leo wanakudharau, wanakuona hufai, kwa sababu unamjua Mungu, ndipo mema yanapokujia. Ndipo mema yanapokujia. Babangu mimi alikuwa Muislamu, baadaye akaokoka, akakaa wiki mbili akafa. Tunaenda kumzika Upareni. Pale Upareni tulipomzika babangu, kaburi lenye msalaba ni la babangu peke yake. Mpaka Waislamu pale kijijini Mwembe Same wakaanza kuandamana, wanakuja, kwa nini mmezika kafiri pamoja na watu wa Mungu? Nikamwambia sio makaburi ya kijiji, yani makaburi ya familia. Na Na uzuri amezikwa kwenye nyumba ambayo baba yangu ndo alipewa na babu mzee Mohamed, na sasa naimiliki mimi. Tukakaa kikao. Tumemzika jioni saa 11, 12 kikaitishwa kikao cha ukoo. Baba yangu mdogo akasimama anaendesha kikao. Akasema, Mohamed, baba yenu amefariki, ameacha madeni milioni 6. Si unajua familia zetu zinatia chumvi pangu pakavu. Kakopa Finka, kakopa Blaki, kakopa siwapi, ana madeni. Akafa. Wakasema tumekubaliana tutalipa madeni haya na tutawasaidia. Mdogo wako mmoja ataenda Arusha, mwingine ataenda Njombe, na wewe na dada yako atarudi Arusha kwenye kazi zake na utarudi Tanga kwenye shughuli zako. Lakini ili tuwasaidie kwa sharti moja. Mohamed, nikakaa vizuri nisikize sharti. Wakasema rudini kwenye dini yenu ya kwanza. Nikamwambia baba mdogo, nashukuru kwa upendo wenu, asanteni sana, lakini maandiko yanasema yeyote atakayeokoka akarudi nyuma anafananishwa na mbwa aliyekula akatapika akarudi kula matapishi yake. Nikaona hawajanielewa. Nikaambia maandiko yanasema mahali pengine mtu aliyeokoka akarudi nyuma anafananishwa na nguruwe. Nikamtaja nguruwe katikati ya Waishmaeli. Anafanana na nguruwe aliyeoga akarudi kwenye matapishi, kwenye matope. Wakasema astaghfirullah, mwanaharamu, mtoto wa mwanadamu. Nikamwambia hatuko tayari kuwa nguruwe. Akasema Mohamed, unajifanya umekuwa, unajifanya unaweza majukumu, utafika mahali utashindwa, utakuja hapa kwa magoti na hii neema utaikuta imeisha. Nikamwambia baba, mimi sijakuwa wala mimi siwezi majukumu, lakini Mungu niliye naye anaweza majukumu. Na nikamwambia sitakuja kwa magoti, labda kama Yesu hajafufuka katika wafu. Kama Yesu yuko kaburini nitakuja kwa magoti, lakini kama Yesu alifufuka katika wafu sitakuja kwa magoti. Sema yu hai leo. Sema yu hai leo. Kikao kikavurugika, wakaondoka. Kesho yake wakatununia. Asubuhi nikamwambia mama, niache niende Tanga. Nikaenda Tanga nikapata, nikamwambia mama njoo. Akaja na wadogo zangu, nikamwambia leo hamna kupika. Tukawatoa Mkonge hoteli. Chakula cha kawaida tu, chipsi. Nikasoma ile andiko kitabu cha Ayubu. Nikamwambia mama, mjue sana Mungu. Wadogo zangu tumjue sana Mungu. Tukifanya mchezo tutaenda kwa magoti pale. Tukifanya mchezo tunaenda kwa magoti pale. Wewe si unaona kuita mjane? Mungu anasema ni mume wa wajane. Sisi si wanatuita yatima, Mungu anasema ni baba wa yatima. Tukaweka agano. Kuanzia leo siku ya Alhamisi hamna kula wala kunywa. Ni mfungo. Kila Alhamisi hamna kupika chakula. Hata uwe mchungaji ukijichanganya Juma Alhamisi kwetu huli. Na uzuri wote tumetoka kwenye imani ya Kiislamu. Tunajua maana yake. Hamna kula. Unataka ukale kale huko na tusikubaini. Watoto wadogo wanafunga mpaka saa 6. Hata aliye vipi hapapikwi mpaka saa 6 ndio anakula. Biblia anasema jambo lolote atakalopatana wawili ama watatu kwa ajili yangu, wakiomba jambo hilo watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Tukamlilia Mungu. Nisikilize, milioni 6 ilifutwa bila kujua imefutwaje. Wadogo zangu walikuwa wameshindwa kusoma, tuliwasomesha shule za gharama kuliko tulizosoma sisi.
Yangu jana tulienda juzi na mchungaji kwa dadangu, yuko hapa, ameolewa na kanali wa jeshi, ana jumba lake, ana maisha yake, yuko hapo. Yule shangazi waliosimama kidete kuniambia nitalia nitakuja kwa magoti, alikuja Sumbawanga akapokelewa na mke wangu stendi, ana gari yake. Anafika nyumbani akamkuta mdogo wangu anaendesha gari nyingine. Jioni akaniona baba mwenye nyumba anaingia na chuma kingine. Na nikampeleka kesho kwenye, nikamwambia shangazi twende site kidogo. Unajua mimi nilikuwa nasikiaga tu site site kwa sielewi. Sasa najua nini maana ya site. Mafundi wako site, twende tukawaone. Alipofika getini shangazi akaanza kulia kama kafiwa. Mzee Degu, mzee Degu akamuuliza vipi? Akamwambia nimemkumbuka kaka yangu. Nimemkumbuka marehemu kaka yangu. Sio marehemu kaka yangu. Yesu anajua kuwanyoosha. Yesu anajua kuwanyoosha. Sema amina. Nami natangaza wakanyooshwe. Acha waseme. Acha waseme. Yuko mfunga midomo. Yesu ni mfunga midomo. Nisikilize wewe, Mungu akikwambia nitakuheshimisha, hamna heshima bila dharau. Ili uheshimiwe lazima udharauliwe. Ukiona watu wanakudharau, jua wakati wa heshima unakuja katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Wakija kuitwa waje hata na kiroba cha unga. Wakiondoka tunafungasha na zawadi na pesa, nakwambia nendeni. Hivi leo nikitinga tu pareni pap, hata wakiweka ugali hapa watasema mchungaji yuko. Sasa kabla tujaanza kula, mchungaji mpiga dua, piga dua, piga dua. Na mimi kwa makusudi nasimama nawaambia toa vikofia hivyo. Tumheshimu Mungu, tumheshimu Mungu, toa kofia. Funika macho, funika macho. Naomba maombi ya nusu saa ya kuombea ugali. Baba, katika jina la Yesu. Yaani Yesu namtaja, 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 namtaja. Jamani, haleluya. Washindi, haleluya. Mabilionea, haleluya. Achana na Yesu. Nasema achana na Yesu. Nasema achana na Yesu. Hii wiki ni wiki ya kubadilishwa katika jina la Yesu aliye hai. Nasema utakuwa mtu mwingine katika jina la Yesu aliye hai. Samueli anamwambia Sauli, roho ya Bwana itakujilia juu yako kwa nguvu, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Nasema wiki hii kuna watu wanaenda kugeuzwa na kuwa watu wengine. Alafu anasema lolote utakalokusudia kufanya, fanya kwa mikono yako yote, maana Mungu yuko pamoja nawe. Lolote baada ya wiki hii, chochote utakachoenda kufanya, kafanye, maana Mungu yuko pamoja nawe. Hujaelewa anavyokuambia Mungu yuko pamoja nawe. Sisi watu wa maandiko, wanazuoni tunajua. Ukisema Mungu atakuwa pamoja nawe, linakuja andiko sema pamoja na Bwana tutatenda makuu. Maana yake nakwambia wiki hii ni wiki yako ya kutenda makuu. Nasema wiki hii ni wiki yako ya kutenda makuu. Biashara yako unaenda kutenda makuu. Kwenye kazi yako unaenda kutenda makuu. Utakuwa na akili ambazo wewe mwenyewe utajishangaa. Haleluya.
Wiki hii sio cha kawaida. Wananipigia simu, mchungaji, huku kuna kikao cha familia, wajukuu wamepewa mchango shilingi 50,000 50,000 na wazazi 100,000 100. Wewe unasemaje mchungaji? Naweza wajukuu shilingi ngapi? 50,000 50,000 na wazazi 100,000. Mimi naambia nitatoa 200,000. Yaani mimi napanda mpaka juu ya wazazi. Siwezi kutoa sawa na wapagani. Siku moja anatua hapa. Baba mdogo anampigia, nakuja Dar es Salaam. Naambia mwanangu unakuja na basi gani? Ubungo, kipindi cha stendi Ubungo. Ubungo utafika saa ngapi? Nikajifanya nashtuka. Unasema Ubungo saa ngapi? Nikamwambia saa 11 kasoro. Mwalimu Nyerere International Airport. Pipa litakuwa linadondoka pale. Maandiko yanasema jionyeshe kuwa umekubaliwa na Mungu. Mtendakazi asiye na sababu ya kutayari. Watu wanaomjua Mungu hawakai kizembezembe kuonewa huruma. Unatembea kama jitu linalomjua Mungu, unaongea kama jitu linalomjua Mungu. Nisikilize, wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu mwenye Mungu, na ndani yako uko uweza na nguvu. Akaja Mwalimu Nyerere International akakuta dude limetua ti. Natoka nataka achukue begi apeleke kwenye daladala twende sijui Mbagala Charambe sijui Kongowe huko. Anakuta V8 inanguruma pale ti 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 ti. Haijazimwa. Alafu namwambia baba, nimekuja kwa shughuli za kikanisa. Kama nitapata nafasi nitafika nyumbani, lakini nikiwa tight takucall. Alafu akaona mabegi yanachukuliwa yanaingizwa ndani ya chuma. Mimi nataka kwenda, kuna mtu ametangulia, anafungua mlango naingia ndani ya chuma. Alafu nikamwambia twende dadi, twende. Njiani akaona anachana pochi, kata nyekundu ya kwanza, kata nyekundu ya pili, kata mpaka zikafika 10, na nilikuwa nazihesabu taratibu, kacha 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 mpaka 10. Nikamwambia dadi, nauli laki ya Kongowe kwa Mbagala Charambe. Kuna bilionea mmoja ananielewa asubuhi ya leo? Nasema yuko bilionea ananielewa asubuhi ya leo? Nisikie shangwe za mbarikiwa mmoja. Wewe sio mtu wa kawaida. Malaika wa Bwana anamwambia Gideon, inuka ewe shujaa, Bwana yu pamoja nawe. Nenda kawaokoe Israeli kwa uwezo uliomo ndani yako. Yeye anajiona mtumwa amejificha kwenye mapango, afu mbingu zinamuona shujaa. Kuna mtu amekuja ibadani anajiona si lolote, si chochote, amejikunyata. Nataka nikwambie wewe ni shujaa. Nasema wewe ni shujaa. Nasema wewe ni shujaa. Utakwenda kubadilisha historia ya familia yako, utakwenda kubadilisha historia ya ukoo wako, utakwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Nasema inuka ukatumie uwezo uliomo ndani yako. Sasa tuombe. Unajua huu ni utangulizi, sijaenda pointi ya kwanza. Na ninahisi nikianza pointi zangu, nina pointi 6, na hapo nimeongea andiko moja la pointi ya kwanza na maandiko kama 4 pale ya kukazia pointi ya kwanza. Alafu tuingie pointi ya pili inayosema kumjua Mungu kunakupa kumtofautisha na miungu mingine. Alafu pointi ya tatu inaniambia kumjua Mungu kunakupa kumtofautisha na wanadamu. I say kushindwa kwa mwanadamu sio kushindwa kwa Mungu. Hata kama mwanadamu amesema hilo jambo haliwezekani, huyo ni mwanadamu.
Kwa Mungu yote yanawezekana. Nasema kwa Mungu yote yanawezekana. Na mdogo wangu baba yangu alipofariki, mama mmoja na chuki zake akaenda kwa mwenyekiti, wakaungana, wakasema eti mdogo wangu kaenda nyumba ya jirani kuiba unga. Eti kaiba unga kutuletea nyumbani tule, hatuna chakula. Mimi hapo tayari ni mchungaji. Nililia sana. Leo mdogo wangu huyo aliyeambiwa ameiba unga, leo ni mfanyabiashara, anachukua mizigo China analeta hapa. Na alianza kijinga. Hizi mnaita nini za kufungia chakula hizi? Foil. Ndio alianza kuagiza tu. Analeta hapa, anauza. Anaagiza. Sasa niambia brother naenda kununua kiwanja wapi kule mnapaita huko? Kigamboni. Aliambiwa ameenda kuiba bakuli la unga. Wanangu, Mungu akisema ndio, hakuna kiumbe kusema hapana. Na Mungu akikubariki hakuna atakayekulaani. Mimi nakutamkia baraka kwa jina la Yesu aliye hai. Mimi nakutamkia mafanikio kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akaondoe aibu, akakuvisha heshima na utukufu katika jina la Yesu. Mungu akaondoe huzuni, akakupe furaha na kicheko katika maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe sio wa kawaida. Wiki hii usipange kukosa. Na Bwana akubariki. Simama hapo ulipo. Baba mchungaji, karibu tuombee. Kesho tutaanza rasmi. Karibu sana.
Hallelujah. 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 Wangapi wameanza kuisikia sauti ya Bwana? Wangapi Bwana ameanza kusema nao? Wangapi wameanza kuona Bwana na makusudi katika semina hii? Wangapi wameanza kuona wanabadilishwa? Wangapi wameanza kuona nuru mpya kwenye maisha yao? Sasa huu ni mwanzo tu. Bwana amekusudia kufanya jambo jipya. Na Bwana anasema usiyakumbuke mambo ya zamani, tazama ninafanya jambo jipya. Naomba nikuombe sasa mahali ulipofunike macho yako. Tunapomaliza semina hii, mtumishi wa Mungu amesema na sisi juu ya umuhimu wa kumjua Bwana. Siri ya mafanikio yako ni kumjua Bwana. Siri ya kupona kwako ni kumjua Bwana. Siri ya kutembea katika baraka za Mungu ni kumjua Bwana. Na unajua tunaanzaje kumjua Bwana? Tunaanza kumjua Bwana kwa kutubu dhambi zetu na kumkaribisha Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Inawezekana uko mahali hapa mchana huu wa leo, umekuja katika semina hii, lakini bado hujampa Bwana Yesu maisha yako. Kama hujampa Bwana Yesu maisha yako, hauwezi kumjua Bwana. Na hizi baraka ambazo Bwana amezikusudia kwa wale wanaomjua hazitakuwa zako. Ninataka niombe kwa ajili yako wewe ambaye unasema, mchungaji niombee. Ninataka nimjue huyu Bwana. Ninataka nimpokee kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Anisamehe na kunisafisha dhambi zangu. Kama uko mahali hapa, ninataka nikuambie sasa, inua mkono wako mahali ulipo. Huu ni wakati wa kuanza safari ya kumjua Bwana. Wale wanaotaka kutubu dhambi zao na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, tukiwa tumefunika vichwa vyetu, tumeinamisha vichwa vyetu na kufunika macho yako, naomba uinue mkono wako mahali ulipo, nataka nikuombee. Nyosha tu mkono wako juu. Neno hili limekusudiwa kwa ajili yako. Usiache neno hili lianguke chini. Huu ni wakati wa kubadilishwa, ni wakati wa kuanza safari ya kumjua Bwana. Naomba nione mkono wako juu. Asante kwa mkono huo. Asante, Mungu akubariki sana mama. Asante, asante kwa mkono huo. Mungu awabariki mlioinua mikono yenu. Ninaomba sasa, simama, njoo hapa nikuombee. Wewe uliyeinua mkono wako, naomba inuka mahali ulipo, njoo hapa nikuombee. Asante sana, asante sana, asante sana. Mungu akubariki, Mungu akubariki kwa uamuzi huo. Na wale ambao mnatufuatilia katika ibada hii, mnatuona kwa kupitia mtandao wetu wa Facebook na akaunti nyingine, kama na wewe pia unataka kuungana na hawa na kutubu dhambi zako Na kumpokea Bwana Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yako, ninaomba uungane maombi haya tutakayoomba. Maadamu wewe sauti hii inafika uliko, maadamu unaweza kutuona kwenye mtandao, maana yake Mungu anakuona na Mungu atakusikia kwa maombi tutakayoomba hapa pamoja. Naomba nikuombe na wewe uungane na hawa ambao wamekuja mahali hapa. Na wakati huu nitaomba Mchungaji Chaku atakuja, atawaongoza katika sala ya toba, mtatubu dhambi na baada ya hapo atawaombea. Naomba na wewe unayetufuatilia kokote uliko ulimwenguni, ungana kama unafanya maamuzi haya pamoja na hawa, maamuzi ya kutubu dhambi zako na kuanza safari ya kumjua Bwana. Ninaomba ungana na hawa walioko hapa, na maombi tutakayoyaomba yatakufikia huko. Naomba sasa nimkaribisha Mchungaji Chigalika pamoja Mchungaji Chaku pamoja na Mchungaji Chigalika watatuongoza kwenye maombi haya. Wote tulioko hapa tutarudia maombi haya nyuma yao. Tuombe.
Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninatamani kukujua, lakini najua mimi ni mwenye dhambi, na kwa sababu hiyo ninakuomba unisamehe dhambi zote nilizotenda, ninazokumbuka na nilizosahau. Unisafishe, ingia katika moyo wangu, unifanye upya katika jina la Yesu. Ninakuomba leo ufute jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Nifanye kuwa mtoto wako, kwa sababu kwa moyo wangu ninakuamini na kwa kinywa changu ninakiri ya kwamba wewe ni Bwana, ya kwamba na ulikufa ukafufuka na uko hai. Nisaidie kuishi maisha matakatifu, nikuwe katika kukujua na nikutumikie. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kuniokoa. Mimi ni mtoto wako, mimi nimeokoka katika jina la Yesu. Weka sasa mkono wako kifuani tunapokuombea, na kanisa nyosha mkono huku. Baba, katika jina la Yesu, umesema kwa neno lako iko sherehe, kuna tafrija mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu. Bwana, tuna wengi hapa ambao hawakuionea haya Injili, hawakuona aibu kukukimbilia, na wamekiri kwa vinywa vyao ya kwamba wewe ni Bwana, ya kwamba ulikufa na ukafufuka kwa ajili yao, na hiyo ndiyo njia ya wokovu kuingia kwao katika jina la Yesu. Hawa ni watoto wako sasa, nasi tunasimama Bwana kama wahudumu wa Injili, tukivunja kila nira za adui katika maisha yao, nguvu za mapepo, nguvu za ushirikina, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila mikataba ya adui, mapingu ya adui, nguvu na uonevu wa adui, kwa jina la Yesu.
Kwa ajili ya neema hii, na asante kwa sababu utawasaidia hawa kusimama imara katika imani na wataishi maisha ya ushindi katika wewe. Tunakushukuru Bwana, tunakushangilia kwa muujiza mkuu wa wokovu katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Amen. Tunaomba walipotoka vitu vyao vilindwe na wahudumu tutoke na hao watu moja kwa moja tuweze kuwasaidia watakapojaza hizo warudishe wote. Usiondoke kwanza, hakikisha umepata karatasi imejazwa. Amen.
Amen. Mchana huu wa leo ninasikia tuombe kwa ajili ya wamama wajawazito. Naomba tuombe kwa ajili ya wamama wajawazito. Wewe mama ambaye ni mjamzito, kama una ujasiri wa kuja hapa mbele, njoo tumwamini Mungu pamoja nawe kwamba Bwana akujalie kujifungua salama. Mama yeyote ambaye ni mjamzito, naomba tuje tuombe kwa ajili yako. Tunasikia siku za leo kwamba kuna complication nyingi za kujifungua, lakini tunataka tuliitie jina la Bwana. Na kama kuna mama ambaye ni mjamzito hayuko hapa, lakini mume wake yupo, ninaomba mume aje hapa tuombe kwa ajili yake. Na ninaposema wajawazito wa umri wowote ule, miezi miwili, mmoja, mitatu, minane, tisa, naomba tuje tuliitie jina la Bwana. Tumwamini Bwana kwa ajili ya uzao salama. Bwana awajalie kujifungua salama katika jina la Yesu.
Tunaomba mashemasi wa mama waongezeke na wazee wa kanisa.
Na tunamwamini Mungu ambaye anaweza. Na niombe kila mama mjamzito kuwe na mama ambaye ataweka mkono kwenye tumbo lake. Mashemasi, mama wachungaji, naomba weka mkono kwa huyo mama, alafu tuliitie jina la Bwana kwa ajili yake. Bwana Yesu anaweza. Moja kati ya kitu ambacho nimejifunza katika Biblia ni kwamba wakati mwingi sana shetani anapambana na watoto wadogo. Ndio maana wakati wa Agano la Kale, yule mfalme wakati wa Musa, mnafahamu, aliamuru watoto wote wauawe. Wakati Yesu anazaliwa pia mfalme aliyekuwepo Herode aliamuru watoto wauawe. Shetani anawashambulia sana watoto na anawashambulia hata kabla hawajazaliwa. Tunataka tuliitie jina la Bwana leo kwamba Mungu awajalie. Mungu aliyetuamuru kwamba tukazae na kuongezeka, usiwepo uzao utakaoharibika wala isiwepo shida yoyote katika jina la Yesu. Na wakati huu nimuombe tena mchungaji Chakubuta atuongoze kwenye maombi haya.
Nyosha mkono huku tuombe.
Naomba kanisa, nyosha mkono, tamka neno la baraka kwa habari ya hawa ambao wanatarajia. Tuombe.
Mungu mwenye uweza na nguvu, wewe uliyetuahidi uzao ya kwamba ni baraka kwetu, tunasimama mbele zako Bwana mchana huu wa leo kwa ajili ya mama zetu hawa ambao Bwana umewajalia kupata ujauzito, lakini hatuachi kuzijua hila za adui ambaye anapinga uzao wa watoto wako, analeta uharibifu, hofu. Mchana wa leo Bwana, tuko hapa kutamka uzima badala ya mauti katika jina la Yesu.
Watoto wenye afya, watoto wenye uzito ulio sawa watazaliwa, waliobeba kusudi la Bwana watazaliwa, bouncing babies wa kike na wa kiume, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na uchungu uliopitiliza kwa jina la Yesu. Ninakataa ujauzito kupitiliza siku zake kwa jina la Yesu. Kila kitu kitakaa mahali sahihi, wakati sahihi, maana Bwana uko enzini na unayafanya mapenzi yako juu ya maisha ya watoto wako. Bwana, tunakubariki. Asante kwa zawadi ya watoto wengi mahali hapa. Ninasikia kelele za furaha, watoto wamezaliwa wakiwa wazima. Ninaona afya njema kwa mama zao kwa jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, asante maana umetenda, kwa sababu tumekuamini. Asante kwa miujiza, asante Bwana. Unaweza kuinua mikono yako juu, mwambie Yesu asante kwa makofi mazuri. Unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana. Nendeni na amani ya Bwana, na amani ya Kristo ipitayo fahamu zote ikawahifadhi. Hofu zote ziondoke, maana mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Bwana yuko pamoja na ninyi. Ninyi ni wazaa vyema, kwa baraka nyingi sana mtajifungua salama katika jina la Yesu. Amen.